Alhaqu rabi', haki ya nne, hifdhu sirriha, kuhifadhi siri yake. Hifdhu sirriha, kuhifadhi siri yake. Mwanaume anatakiwa kuhifadhi siri ya mkewe, anatakiwa kuhifadhi kasoro na aibu za mkewe. Haifai mwanaume kukaa katika maskani akaanza kueleza kasoro za mkewe na aibu zake. Hapa itakuwa amevunja haki ya mkewe na itakuwa amepata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim ndani ya sahihi yake, hadithi nambari 1437 kutoka kwa Abdurrahman ibn Saadi, anasema nimemsikia Aba Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu yaqul, akisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume Allah sala na salam zishuke juu yake, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawm al-qiyamah ar-rajula yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Hakika miongoni mwa watu ambao wenye shari mno kuliko watu wote mbele ya Allah kidaraja siku ya kiyama ni mwanaume ambaye anakidhi haja kwa mkewe na mwanamke ambaye anakidhi haja kwa mmewe, kisha mwanaume huyu akakaa katika maskani akaeneza siri zake, kwa maana siri za mkewe. Huyu mwanaume mwenye sifa hii ni katika watu ambao wanahesabika ni watu wa shari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu waovu wenye daraja mbaya siku ya kiyama, kwa kitendo chake kibaya cha kukaa kwenye maskani akaeneza siri na aibu ya mkewe. Al-Imam An-Nawawi Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha hadithi hii akasema, wa fi hadha alhadithi tahrimu ifsha'i ar-rajuli ma yajri bainahu wa baina imra'atihi min umuri al-istimta'i wa wasfi tafasili dhalika wama yajri min al-mar'a fihi min qawlin au fi'lin wa nahwihi. Anasema na kuna katika hadithi hii uharamu wa mwanaume kueneza kile ambacho kinapita baina yake na baina ya mkewe katika mambo ya starehe, katika mambo ya kitandani, na kuelezea upambanuzi wa hilo na yale ambayo yanapita kutoka kwa mwanamke ndani ya starehe hiyo katika maneno na vitendo na mfano wake. Kuna baadhi ya wanaume wakikaa wanaeleza mambo ya kitandani, mke wangu kasema hivi, mke wangu kafanya hivi. Wanaume wa aina hii ni wanaume waovu, ni wanaume ambao wanavunja haki za wake zao, na wallahi ni wanaume ambao hawafai kuolewa nao. Labda wajirekebishe, labda wajirekebishe. Kama kuna mwanaume mwenye sifa hii, yeye akikaa huzungumza mambo ya kitandani, huzungumza aibu za mkewe, na si mara moja, na si mara mbili, na si mara tatu, ni kawaida yake, ni ada yake, ni kawaida yake, na anafahamika kwa hilo, basi mwanaume huyu hafai kuwa ni mume wa mtu, kwa sababu anavunja haki za mke na atapata madhambi kwa hilo.